Husika maeneo kwa kuwashirikisha kama hivi kwenye shughuli ya michikichi na nini kule.
Ndio.
Sasa kwenye walaji kule mnadhibiti vipi upotevu wa maji maeneo mengi sana?
Ndio, tumelipokea.
Maji sawa ni shida, lakini mengine tunasababisha sisi wenyewe. Mnakaa vipi na wananchi wa kawaida wale wengine wanakata mabomba kwa makusudi, au wengine katika kufanya shughuli zao, labda wengine wakandarasi mnafanyaje, mkakati ukoje kuhakikisha maji yanayofika kwa mlaji sasa angalau 100% kama angalau kama sio 100 yote ya watumiki kwenye majumba ya watu?
Asante mgeni rasmi. Tuna mikakati mbalimbali ambayo tunaifanya kupoteza kiwango cha maji yanayopotea ambayo tunaita non revenue water. Na kwa sasa kiwango cha upotevu wa maji ni 38%. Kiwango kikubwa ambacho kimebaki ni kwa wananchi, ni kwa miradi ambayo tunaifanya sasa. Ni miradi, mfano sasa hivi tunafanya mradi wa Bagamoyo paka Chuo Kikuu, tunafanya mradi wa Mkuranga. Kwa hiyo kiasi kilichobakia sasa hivi tuna aina mbili, kwanza tuseme tuna aina mbili za kiwango cha maji yalichopotea. Tuna physical loss pamoja na commercial loss. Commercial loss ni ile ambayo tunahesabu katika bili za wateja, mfano mita inapovuja, mfano uvujaji katika nyumba za wateja. Lakini ile commercial loss ni wale wateja wakubwa au ambao unasema kama mkandarasi anafanya shughuli zake za ujenzi, anaharibu bomba. Kwa hiyo tunatoa elimu, lakini pia tunawashirikisha jamii kuambia kwamba unapoona bomba la maji limepotea, kuna taarifa, tupigie namba hizi, na namba zetu ni bure. Na kama yule mtu ambaye ana smartphone basi ana simu ya kawaida hata torch anaweza kutumia. Lakini yule ambaye ana torch pia anaweza akafika serikali ya mtaa, tumekuwa nao na mahusiano ya karibu sana. Mtendaji akiona, mwenyekiti wa mtaa akiona. Kwa hiyo sasa hivi taarifa za upotevu wa maji zinatufikia kwa haraka tofauti na zamani. Upotevu upo, lakini bado tunaendelea ku jitihada za kuhakikisha.
Ya, kama ulivyosema zaidi ya 30% ni 38 ni nyingi, lakini tuseme kwa kweli mnafanya jitihada kubwa, muendelee kuwaelimisha wananchi wenyewe, kwa sababu wengine hawaelewi kwamba ni fedha za serikali ambazo zinatumika kwenye yale maji ambayo labda aidha kwenye mita au kwenye koki zao wanachezea, kwamba mtu mwingine anakosa yeye.
38 kwa sasa. Ndio.
Kwa hiyo lazima tuendelee kutoa elimu ili kiasi hiki mnachozalisha angalau kiwafikie walaji wengi zaidi kuliko kupoteza maeneo fulani.
Lengo la kushiriki maonyesho haya ni kuwafikia wajasiriamali walio katika maonyesho haya, lakini pia kuwakumbusha umuhimu wa wao kuthibitisha ubora wa bidhaa zao ili waweze kupata masoko ndani na nje ya nchi. Wajasiriamali wengi ambao tumefika kwenye maonyesho haya tumewatembelea, wengi wanasema kwamba hawajawahi kuipata huduma ya TBS kwa sababu wanasema kwamba ni gharama kuthibitisha ubora wa bidhaa na TBS. Kitu ambacho si kweli, kwa sababu Shirika la Viwango Tanzania tunathibitisha ubora wa bidhaa za wajasiriamali bure kwa muda wa miaka 3. Wanachotakiwa kufanya ni kuanzia SIDO, na SIDO kama msimamizi wa viwanda vidogo vidogo pamoja na wajasiriamali itawaandikia barua inayowatambulisha wao ni wajasiriamali wadogo, na wakifika TBS watapata huduma hii bure. Kwa hiyo tumefika hapa, lengo ni kufikisha ujumbe huu kwa wajasiriamali, lakini pia kwa wale wawekezaji wakubwa ambao wanazalisha hapa bidhaa nchini, tunawashauri kwamba wazalishe bidhaa ambazo zimekidhi matakwa ya kiwango cha Tanzania ili bidhaa zetu pia za hapa ndani ziweze kuuzika katika masoko ya nje.
现在要着重于引进中国的先进技术和制造业，为坦桑尼亚国家的工业化、本地化，是吧？以及坦桑尼亚国家的旅游外汇收入和财政收入，贡献我们公司的力量。
Anasema hivi, wao ni wawekezaji ambao wamekuja kuwekeza hapa Tanzania kupitia fursa ambazo zimetangazwa na ambazo zinapatikana hapa Tanzania. Kikubwa ni nini hasa? Ni kusikiliza ule usemi ambao tunapenda kuutumia sana Watanzania ambao unaitwa kwa pamoja tunajenga taifa letu.